Wakati mgogoro wa Israeli na Palestina ukichukua nafasi nyingine kubwa sasa hivi, kule DRC bado kuna mgogoro mwingine wa kundi la waasi wa M23 ambao wamekana madai ya kuua raia katika jimbo la Kivu Kusini mwa DRC. Waasi wa M23 wanaodhibiti maeneo ya mashariki mwa DRC wamekana madai ya kuua raia katika jimbo la Kivu Kusini pamoja na madai ya kuajiri askari watoto. Msemaji wa M23 akifahamika kwa jina Willy Ngoma alikuwa ameambia moja chombo cha habari kwa si lengo lao kuwalenga raia. Hatuui raia. Tunawezaje kuua raia ambao tunapaswa kuwalinda? Hatuwezi hata kuua kuku wao. Tunaheshimu raia, alikuwa amesema Ngoma. Jeshi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hivi karibuni lilishutumu kundi la M23 kwa mauaji hayo baada ya ofisi ya haki za kibinadamu ya Umoja wa Mataifa kusema imepokea ushahidi wa moja kwa moja za kwamba zaidi ya raia 300 waliouawa mwezi uliopita na waasi hao wanaungwa mkono na Rwanda. Ngoma amesema kuwa Umoja wa Mataifa uko kuona hali halisi katika maeneo ambayo M23 inadhibiti na kwamba wamekuwa wakipokea maoni na taarifa zenye msimamo mkali kutoka serikali ya DRC. Wachambuzi wa kisiasa wanasema kwamba hata kwa juhudi za hivi karibuni za upatanishi za Marekani na Katari, makubaliano ya amani ya kudumu yanaonekana kuwa vigumu kufikiwa kwa sababu changamoto bado inaonekana ikizidi kuchukua nafasi kubwa sana, jambo ambalo linatia hatiani hata usalama wa makubaliano ya amani ambayo yamefikiwa hivi karibuni.